Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Yanga hii leo imeweka wazi kumalizana na winga hatari kutoka nchini Ghana, Godfrey Nyarko. Klabu ya Yanga imempa mkataba wa miaka miwili kuitumia klabu hiyo licha ya usajili kufungwa, lakini Mohamed Nabi amemruhusu Godfrey Nyarko kuweza kusaini mkataba ndani ya miamba hii mikubwa hapa nchini Yanga akiwa ni mchezaji huru. Klabu ya Yanga ambaye tayari Godfrey Nyarko aliingia Tanzania wiki moja iliyopita na sasa alihusika mazoezi ndani ya timu hiyo. Hivyo kwa jinsi ambavyo uwezo wake ameuonyesha kwa upande wa Nabi, akawa anasema kwamba mchezaji huyu anamuhitaji. Ya maana kwamba Yanga itakuwa tayari kumtumia Godfrey Nyarko kuanzia mwezi Januari baada ya usajili wa dirisha dogo kufunguliwa. Hivyo ni usajili wa mapema ambao Yanga wameufanya kwa upande wa wachezaji wa kimataifa. Lakini pia fahamu kwamba klabu ya Yanga ilikuwa bado haijakamilisha idadi ya wachezaji ambao walitajwa kwamba wanaweza wakatumikia klabu za Tanzania, yaani wa kigeni. Lakini pia wachezaji 8 ndio ambao wanatakiwa kuhusika kwenye mchezo mmoja. Sasa hebu twende tumfahamu Godfrey Nyarko ambaye tayari amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Yanga. Godfrey Nyarko amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1998, ya maana kwamba ana umri wa miaka 23. Ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya winga wa pembeni, yani kulia. Sasa Nyarko amewahi kuitumikia klabu ya Medeama ya nchini Ghana, lakini pia akajiunga na klabu ya AFC Simba ya nchini Kongo, lakini baadaye akarejea tena klabu ya Medeama mwaka 2020 ambapo alichezea kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia Nyarko ni mmoja ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa juu sana, kwani klabu ya Medeama ambao pia aliichezea aliweza kufunga mabao 13 huku ndani ya klabu ya AFC Simba akifunga mabao 4 huku akiassist 5. Ya maana kwamba msimu uliopita aliweza pia kucheza nusu msimu kunako ligi ya Kongo. Ya maana kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora. Mashabiki wengi wa Yanga walimshuhudia kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU na wengi wakampenda na wakaonyesha kwamba kupendezewa naye kwa jinsi ambavyo alionyesha akiwa uwanjani. Ni mchezaji mwenye ubora, ni mchezaji ambaye ni mnyumburifu. Kwa hiyo Yanga endapo atazidi kumtumia zaidi, ya maana kwamba ataonyesha vitu vingi zaidi. Nyarko ataanza kuitumikia Yanga mwezi Januari. Una lipi la kuzungumza juu ya usajili huu hapa ambao klabu ya Yanga tayari wamemalizana na mchezaji huyo, ikiwa kocha Nabi ndiye ambaye amepitisha usajili huo kwa upande wake? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.